Moja NBC Premier League. Huu ni uwanja wa Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam. Simba wakicheza na Mtibwa Sugar. Karibu sana upande wa Mtibwa Sugar, wana tamtam kutoka Manu Faruku Shikalo akiwaongoza wenzake kuingia uwanjani, japo si kapteni wa mchezo, fuatwa na captain Sugar amecheza michezo mingi zaidi, wamecheza michezo 9, wakati wenzao Simba wamecheza michezo 7. Tatu Malogo mwamuzi wakati akitafuta alama tatu, kishindwa kabisa basi moja. Wanahakikisha wanakuja kuipa sapoti timu yao. Upande wa pili kazi anayo pale mwanadada kuwatuliza watu wa upande mwingine wasishangilie, lakini haiwezekani, ndio tamaduni zetu. Lakini kutokana na upendo, ushirikiano na mshikamano ambao tuko nao, hatugombani, tunaelekezana tu. Akiwatakia kila laheri waamuzi wake waende wakafanyie vyema, wasimwangushe mchezo. Anasema yeye kikosi cha Simba hiki, Shomari Kapombe akirejea kwenye kikosi mara baada ya kukosekana kwenye mchezo kadha kadha, wengine ni wale wale ambao wamekuwepo kwenye michezo yote. Kwa upande wa Mtibwa Sugar kikosi hakijabadilika sana. Frank Kaola akirudi beki wa kulia, Mwihambi pamoja na Ponera katikati, Kitenge pamoja na Balama Mapinduzi. Filimbi ya mwamuzi wa kati mwanadada Tatu Malogo kutoka Tanga inaashiria kwamba tunazianza dakika 45 za kipindi cha kwanza NBC Premier League. Benjamin Mkapa ndio uwanja, Simba wakicheza dhidi ya Mtibwa Sugar. Shomari Kapombe inawekwa tena pembeni ndani kule, sasa anakwenda Mzamiru Yasin, anamimina kwenye lango la Kauzuri, anakamata goalkeeper Faruku Shikalo, kamwacha mtu kule sasa kwenye nafasi, Kibabage ameingia ndani, Ilanfya tackling maridadi kabisa anacheza ile Henock Inonga Baka na kumwacha chini Chazi Ilanfya. Chazi alijitangulizia moja ile, lakini akacheza mpira pasi na shaka. Henock Inonga Baka na amecheza mpira marejeo ya picha, wala hakuna shaka yoyote. Sako apiga moja kwa moja, mpira unakwenda nje ule. Uwanja vyetu kile unasikia mpige na kibao. Skills za kutosha zinaonyeshwa hapa. Imefika ile kwa Shomari Kapombe, kisha tena kwa Chama. Chama anacheza 1-2 maridadi ile na Shomari Kapombe, nafasi nzuri kwa Simba. Ingiza chini kule. Oh! Wanapishana na mpira ule wachezaji wa Simba. Gonga ile. Weka kwenye njia kumtafuta Ilanfya huku. Imefika kwa Deo Kanda. Deo Kanda anajaribu shuti la mbali na Kauzuri anakamata goalkeeper Dennis Zimbwe Junior. Ameikwepa nzuri sana ile Augustine Okrah anaingiza chini kule. Tiba mipango ile Pascal Kadiamba Kitenge. Chama anaitumbukiza kubwa ndani kule. Sako zunguka zunguka nayo ile Moses Phiri. Sako anababatiza tena. Bado amewekewa huku Chama. Chama Mwamba Lusaka anaitumbukiza kubwa ndani kule. Nzuri goalkeeper Faruku Shikalo. Anasubiri mtu apite. Amepita nayo ile Augustine Okrah anabatiza. Mwamuzi anasema hakuna chochote kitu. Pigwa mpira ule katika harakati za kutaka kuokoa, ulifika kwenye mkono wa Vedastus Mwihambi. Mzee akasema kwa scenario hiyo, kwa umbali aliyeuona, wanacheza viwanja vya kaskazini kaskazini kule, tai kama ile unasikia Yesu. Kaa uzuri Vedastus Mwihambi. Kitenge Kadiamba ndo amechezewa fao na alitafsiri kwamba alimtegea kuruka Moses Phiri. Ya Chama, wewe endelea nao, huu unauweza wewe. Haya, Okra kabalisha upande, anaingia ndani ya boksi. Okra kwenye nafasi, anaitoa nje. Moses Phiri kwenye nafasi. Sako anakwenda nje mpira ule. Amejigonga kwenye chuma ile Sako katika harakati za kutaka kufunga. Tomaika 0-0. Aliingiza ndani ile Okra. Moses Phiri katika kutuliza. Sako alijirusha mzima mzima. Mpira aliukuta akaupiga ukaenda nje, lakini amekwenda kugonga miguu yake kwenye chuma ile.
Kadedi anaingia, Hamadi Juma Hamadi Kadedi chukua nafasi ya Faruku Shikalo. Inaonekana shughuli imekuwa nzito kwake. Chama anaitumbukiza kubwa ndani kule, nagonga kichwa na kazuri na kukamata goalkeeper. Mabadiliko ya lazima. Chama naika kwa Mzamiru Yasin. Mzamiru kaamua kuitupa mbali kule, watu wakimbizane sasa pembeni kule, ataachwa Augustine Okra anaiweka ndani kule kumtafuta sasa Mzamiru Yasin Salembe. Dakika 38 zimetosha ubao kusomeka 0-0, na sasa inasomeka 1-0. Mchezaji ambaye akiwepo uwanjani kama hayupo na kama hayupo kama yupo, anawanyanyua mashabiki wa Simba kwa goli la kutangulia. Litumbukizwa ndani kule, akajitangulizia mwenyewe moja tu. Kadedi aliruka lakini hakufika mahali mpira ulitakuwa upite, umepita chini yake ule mpira ukipita kwenye mbavu zile za Kadedi. Wamemkaribisha kwamba karibu. Chama kisigino maridadi imewekwa tena kwenye njia, mpira umekuwa mkubwa sana ule kwa Augustine Okra. Kadi ya njano inatoka, ilidondosha mtu kama nzuri. Mwihambi Sako anawekwa chini mbele ya mwamuzi pale pale. Mwamuzi amejisachi. Bonera anataka kumzuia, anamwambia hapana. Kadi nyekundu, kadi nyekundu kwa Pascal Kadiamba Kitenge. Kadi nyekundu akionyeshwa Pascal Kadiamba Kitenge. Alimvuta mara ya kwanza akadondoka. Tena Kitenge akiwa chini Sako amechezea mabuti, kanyaga moja mbili. Hiyo ndo ambapo mwamuzi akaona hata hii haiwezi kuwa bahati mbaya. Tenge Onyango, Mohamed Hussein, Sako cheza mpira ule Kahole, Sako kanyaga ile na kadi itatoka lazima. Yes. Na ile kadi ilikuwa ikwepeki. Mzamiru Yasin, Mzamiru Yasin, Chama kaomba kapewa, kamwekea tena Mzamiru Yasin kwenye nafasi nyingine. Mwamuzi anasema hakuna lolote hapo, cheza mpira. Offside tayari. Mtimba alikuwa tayari amekwishapotea kwa mujibu wa mwamuzi msaidizi nambari 2. Mzamiru alitoa pasi ile, Chama alichelewa kuiachia ile. Eliuta weka tena kwa Ilamfia, rudisha tena ndani huku. Umeona isiwe tabu, anausukumiza nje ile, wakipata kona dakika ya mwishoni kabisa ya kipindi cha kwanza hiki. Sasa anaitumbukiza kubwa ndani kule, mchezo uzuri Inonga, kona nyingine. Ameanza kona fupi wakati huu, na dakika 45 za kipindi cha kwanza zikimalizika kwa filimbi ya mwamuzi Tatu Malogo. Tumerejea tena kwenye kipindi cha pili, na hiyo ni filimbi ya mwamuzi Tatu Malogo kutoka Tanga, ikiashiria kwamba tunaingia kwenye dakika nyingine tena 45, Simba dhidi ya Mtibwa Sugar. Frank Kahole kontra yake imezidiwa maarifa na Chama. Kude Moses Phiri ameweka kwenye njia ndani kumtafuta Sako. Sako anaingia ndani ya boksi. Sako anatambaa, anatambaa, Anarejea kwenye kikosi cha Simba na kufunga mchezo huu. Michezo kadha wa kadha alikuwa nje, sasa ameingia akitambaa kama dume la nyani lile linalotembea peke yake, Waswahili wanaliita genda heka. Amekwamisha moja kwa moja mpira ule akimwacha nyuma beki captain Baba Ubaya. Kadedi angefanya nini? Kadedi, Kadedi. Dakika tatu tu za mwanzo, Baba Ubaya kakimbia we, kataka na kuvuta, lakini wapi? Sako kaambia Kadedi, wadedi wapi? Kulia, mimi naiweka kushoto, ikaenda kushoto mwa golikipa. Sasa ikawa Simba wanatafuta alama tatu, lakini pia pengine wanataka kumalizia hasira kwa mtu. Imewekwa nyingine tena ndefu, Mzamiru Yassin leo anao nautoa nje, anamaliza hasira leo. Amewaka leo Mzamiru. Ah, pasi tamu ile, tamu ile, tamu ile, doshe ile Vedastus Mwihambi. James Kotei, Juma Nyangi Ganambali wanataka kuingia. Deo Kanda anakwenda kwenye bench. Eluta Mpepo pia anakwenda kwenye bench. Kinachoonekana Mtibwa hawataki kufungwa magoli mengi, maana wote walioingia ni viungo wa kabaji. Chama yuko chini, Mzamiru yuko juu, anaziomba kule. Maana mapema nikasema kama ana jambo lake hivi. Imepigwa ndefu ndani kumtafuta Zimbwe Junior, ameitema kwa kifua, nafasi ile kwa Simba, goli la tatu, goli la tatu anaiweka mwenyewe Augustine Okrah, winga kiberenge, ilipigwa pinpoint mbali kweli kweli kule, kana kwamba angeichelewa hivi, lakini Zimbwe Junior akaijaza ndani, ikakutana na Augustine Okrah, yeye na Kadedi akafanya kile kile ambacho wenzake wamefanya. Augustine Okrah akiongeza idadi ya magoli yake na sasa kufikia matatu kwenye NBC Premier League msimu wake wa kwanza, mechi ya 8 wanacheza Simba, yeye anafunga goli la tatu. Ni goli la tatu kwa Simba leo hii na ni goli la tatu kwake yeye kwenye msimu huu. Amedeshi mtu pembeni kule, amevutwa jezi ile, mwamuzi ameona. Mwamuzi ameona na ameshajisearch kadi. Ndio kadi ya njano kwa Cassian Ponera. Kweli ameshika. Sasa mwambie mchezaji wako kashika. Fungwa na hasira, utasikia kashika kamera hiyo Japani huko. Ni kadi ya pili ya njano. Cassian Ponera alionyeshwa kadi ya njano dakika 40 kipindi cha kwanza kwa kumbukumbu zangu hapa. Kwa hiyo hii ni ya pili, na huwezi kucheza ukiwa na kadi mbili za njano, na huwezi kutoka kwa kuonyeshwa kadi ya njano tu ya pili, inabidi usindikizwe na yenye rangi kama jezi ya Simba. Mchezaji wa pili uleo upande wa Mtibwa anakwenda kwenye bench kwa kuonyeshwa kadi nyekundu mara baada ya Pascal Kadiamba Kitenge. Cassian Ponera na yeye anakwenda bench kwa kuonyeshwa kadi ya pili ya njano. Kosa lake ni la kadi ya njano, yes. Ana siku Mzamiru kalikamata dimba, basi hizo siku ni pamoja na Chama. Tani maridadi sana ndani ya box ile. Chama babatiza. Nyango Inonga Shomari Mzamiru kaiweka nzuri ile. Kageuka nayo maridadi sana ile. Wanaweka goli kwenye nyavu pale mwenyewe. MP Moses Phiri, kamanda wa vita, kiongozi wa kikosi cha jeshi la Simba Sports Club, Military Police, Moses Phiri MP 4. Watu wanagonga saluti kwa kamanda, na akifunga kamanda wote mna saluti.
Tangulizia nzuri sana ile, Kadedi angefanya nini? Kapigwa tobo la mbavu ile, mpira umepita chini ya mbavu. Mzamiru Yasini leo anawakawaka au anameremeta, anafunga, ana asisti, anatawala dimba. Wanafunga Mtibwa, wengine wanasikitika huku. Mtibwa oho, mawe Chama wewe, Chama wewe. Moses Phiri kwenye nafasi, Phiri cheza golikipa anapangua. Mtibwa sasa wakabe tu, anaingia Victor Akpan ambaye muda mrefu hajaonekana. Inonga pia amekwenda kwenye bench. Mohamed Hussein pia amekwenda naye kwenye bench. Nafasi ya Inonga akiingia Watara Zimbwe Junior, nafasi yake akichukua Gadiel Michael. Sako Banda imewekwa kwenye njia kule kwa Gadiel, narudisha tena ndani huku kwa Banda. Banda weka ndani kwa Kausuri, anakamata Amadi Juma Kadedi, imewekwa kubwa ndani kumtafuta Ilamfia ndani huku Chas kaichelewa ile. Ilamfia anaamua kujaribu kwa mbali, lakini shuti la kukosa nguvu. Kaichelewa ile. Sako kaitupa kwenye njia maridadi sana, offside. Chama akikuta kwenye eneo la kuotea, benchi lishahesabu pengine mkono hapa. Alama 3 nyuma ya kinara Yanga mwenye alama 20. Sako, Chama, Banda imewekwa kwenye njia kule kwa Gadiel Michael, anaitumbukiza ndani kwa Gadiel, gonga kichwa, gol! Kwa mara nyingine tena, kwa mara nyingine tena, Pape Ousmane Sakho nawaambia mbona siwasikii ili tunyunyize pamoja. Na yeye Simba amefika ndio nyumbani, Chama la Kumoyo anawaambia shangilieni, anarudi kwenda kwenye nyavu kwa mara nyingine. Sako, mchezo mmoja magoli mawili, Simba akimpiga mtu mkono hapa uwanja wa Benjamin Mkapa. Banda alimwona Gadiel kule akamupa Gadiel, akasema simupe muruke mupe, akamupa. Sako akapiga kichwa cha kuibia kile. Kadedi angefanyaje? Jiweke kwenye mazingira yake, wewe ndio kipa, unafanyaje? Mwihambi anaondosha mpira ule. Naam, Tatu Malogo kutoka Kilapula Pongwe mkoani Tanga, filimbi yake ikiashiria kwamba dakika 90 za kucheza zimemalizika uwanja wa Benjamin Mkapa. Guardiola Mnene, Juma Ramadhani Mgunda, sio tukapata ushindi ila ushindi mnono. Simba sio tu wamefurahi na ushindi, lakini wanafurahi na boli lililochezwa. Anamwambia Mayanga ndo mkubwa huo, anamshusha Mtibwa pale, anakaa yeye. Simba magoli 5, Mtibwa 0.